Familia za waathiriwa wa ukatili wa polisi na wanaharakati wanaopinga ukatili huo haswa wakati wa maandamano na hadhara za kisiasa wamekongamana katika ukumbi wa KICC kupaza sauti zao kuhusiana na kuchelewa kupata fidia na haki kwa waliokuwa wameahidiwa. Tunaungana sasa na mwanahabari wetu Hilda Keptoo akiwa kwenye kikao hicho na anafahamishwa kwa sasa anaiangazia taarifa hiyo, tusikie kinachoendelea.
The nini nitaitaje hii experience, it's a bit hard to explain, but I'll try and do my best. Naweza sema niko na sort of kaa pia trauma juu hata going kwa hii live hivi sio siku expect na singetaka hivi juu sijui wote umeona abductions zimekuwa zikihappen, yeah. Na sahii I was shot seven times, six penetrating bullets, one ilipita kwa mkono but haikuingia, but luckily at least I managed to survive. Nilikimbizwa Kenyatta National Hospital hiyo June 25th, it was around saa 7 ya mchana hapo, yeah, nikakaa huko kwa admission for 8 days, nikaenda theater, nikatolewa the bullets, but the pain is still there, the pain is still there. Kuna vitu zenye nilikuwa able kufanya in terms of physical activities zenye sahi siwezi. Kuna some moderately, tasema hard, si hard hivyo, but labor yenye I was able to do yenye sahi I cannot do it, but I thank God that I still have my mobility with me. Niko na mikono, naweza move, naweza tembea, but we are calling for accountability kwa sababu we have visited quite a number of offices, government institutions and non-government institutions. Still there is no clear information, there is no clear way of the compensation.
Na mtazamaji, kwa taarifa ya tanzia.